Moja ya maelekezo tuliyoyatoa ni kuhakikisha kwamba eneo lote sasa linasafishwa, linarudi katika viwango vyake, ili wananchi ambao walikuwa wanategemea eneo hili kwa ajili ya biashara wapate matumaini ya kuendelea na nini na biashara. Na kwa siku ya kwanza niwapongeze sana wale wote tuliowapa dhamana ya kusafisha eneo, zoezi linakwenda vizuri, na tuwatoe mashaka wananchi wetu wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye maeneo haya kwamba kesho zoezi la kusafisha eneo hili litakuwa imekamilika. Zoezi kesho litakamilika, na baada ya kukamilika sasa itakuwa ni jukumu la halmashauri pamoja na BAKWATA kushauriana namna bora ya kuenenda kwenye hatua inayofuata. Lakini dhamira yetu ya kuhakikisha eneo linakuwa safi na liangaliwe kama linaweza likatumika kwa ajili ya matumizi ya kibiashara tena. Hilo tukishajiridhisha tutakuwa hatuna mashaka kabisa. Lakini niwapongeze sana wale wote ambao tumewapa dhamana ya kusafisha eneo kwa kazi nzuri iliyoanza leo, na ni imani yangu kwamba kesho saa 10 nitakapopita hapa zoezi litakuwa limekwisha. Na zoezi kama litakuwa limekwisha, itakuwa ni fursa sasa ya BAKWATA kukutana na viongozi na wafanyabiashara kuzungumza way forward baada ya hapo. Lakini jambo lingine nataka kulisisitiza ni kwamba katika zoezi hili ni muhimu sana utaratibu wa kinachofuata ukapangwa mapema. Ukapangwa mapema ili kuendelea kuondoa taharuki. Mpaka sasa hatuna taharuki kwa sababu kila kitu kimepangwa na kinaratibiwa na kinakwenda vizuri. Sasa ni lazima Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba baada ya zoezi la usafi pale pameshajulikana kinafuata nini. La sivyo mtaamka kesho kutwa asubuhi pameshakuwa hapa kila mmoja anagombania goti. Ni muhimu mkajua wafanyabiashara waliokuwepo ni kina nani, waliokuwa na meza ndani ni kina nani, kama eneo linafaa linafaa kwa namna gani, hilo tulijue. Lakini kazi ambayo sisi serikali ya mkoa tutaifanya chini ya usimamizi wa kamati ya usalama kwa mambo yaliyobaki, kesho tutawatuma watu wa umeme hapa kuja kuangalia kama hakuna masalia ya umeme katika eneo hili. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tutawatuma watu wa maji kuangalia, je, mifumo ya maji iliyokuwepo bado inaweza kutumika, na kama haiwezi kutumika tufanye nini? Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, hapa palikuwa na maliwato zinatumiwa na wafanyabiashara. Je, maliwato hizo ziko zina hali gani? Zimebaki salama au zimeathirika? Kama zimeathirika, tunafanya nini kurejesha huduma za maliwato kwenye eneo hili? Baada ya kujiridhisha na swala la usalama wa eneo na usafi wake, uhakika wa kuondoa changamoto za umeme kwenye eneo hili, swala zima la maji na upatikanaji wake, mwisho maliwato na usafi wa mazingira. Sasa mkuu wa wilaya pamoja na serikali yako ya wilaya mtakuwa na uamuzi wa kushirikiana na BAKWATA kuamua sasa kama ni kuwarejesha wafanyabiashara, mwarejeshe. Eneo kwanza liwe safi, pawe na uhakika wa vyoo, pawe na uhakika wa maji, pawe na uhakika kwamba hakuna madhara ya umeme yanaweza kutokea, kisha mkawa na mkakati wa namna gani watu watakuwepo, iwe ni kwa muda ama kwa nini, lakini tusiwapeleke watu, hatuwezi kuwatoa watu kwenye matatizo tukawarudisha kwenye matatizo. Na mnaona miundombinu mingi imeharibika hapa. Kwa hiyo ni lazima tujiridhishe juu ya hiyo miundombinu ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo kesho Mungu akitubariki uzima, watu wetu wa mamlaka ya maji mjini watakuwa hapa, watu wetu wa TANESCO watakuwa hapa wafanye kazi hiyo, lakini pia afisa afya wa halmashauri atakuwa hapa kujiridhisha na hali ya maliwato na mambo mengine kama hayo. Sisi kama serikali tutafanya wajibu wetu mpaka pale ambapo BAKWATA sasa mnaweza kuendelea na mamlaka yenu kwenye eneo lenu juu ya namna gani wafanyabiashara waendelee kufanya biashara zao. Niwashukuruni kila mmoja kwa nafasi yake, na tuendelee kuwapa matumaini wananchi wenzetu na kuendelea kutengeneza mazingira bora ya kurejesha hali ya biashara na huduma kwenye eneo hili, kwa sababu madiwani wetu hapa, wenye viti wetu wa vijiji hapa, wa mitaa hapa, siku zote wanatamani, wameshawapanga wafanyabiashara wamemaliza. Tusipotafuta solution ya hili jambo, maana wafanyabiashara wote waliokuwa hapa wataanza kuzagaa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima tupambane ili tuhakikishe huo mpango wa halmashauri wa wafanyabiashara kubaki kwenye maeneo yaliyopangwa unaendelea kutekelezeka kwa vitendo, kwa kuhakikisha eneo hili linabaki salama kwa ajili ya ufanyaji wa biashara. Lakini pia tuwaombe watu wa BAKWATA, wakati sisi tunaendelea na swala la usafishaji, na nyie pia angalieni hali ya majengo. Yale majengo ambayo mnadhani ni hatari, ni muhimu mkaanza kuyajua majengo hatari ni yapi, yale ambayo yanaweza kukarabatiwa mkayajua, yale ambayo hayafai kwa matumizi mkayajua, ili haya mambo yaende sambamba. Yaende sambamba. Msije mkajikuta mmemaliza usafi wa eneo alafu kuna majengo hatarishi watu wakaenda kuyatumia. Itatuletea shida ambayo haina sababu. Mwisho wa yote, msimamo wa serikali ni kuhakikisha kwamba eneo linasafishwa, linakamilika, tunajiridhisha, kisha biashara zinafanya nini? Zinarejea na wananchi wanaendelea kufanya kazi kwenye maeneo yao. Asanteni sana na tuwatakieni kila la heri.
Kwa majina naitwa Benjamin Sitta, mkuu wa wilaya ya Iringa. Kama unavyojua soko letu lililoko hapa katikati ya mji, soko la maarufu Mashine Tatu, lilipata janga kwa kutokea moto mkubwa na takriban wafanyabiashara 450 waliokuwa ndani, wenye frame za nje kama 85, kwa ujumla kama wafanyabiashara 535 wameweza kuathirika kikubwa sana. Kama mnavyoona biashara zote zilizoko huko ndani zimeungua na wengine walikuwa wameweka hela humo ndani na vitu vingi sana. Kwa hiyo baada ya kutokea janga hili, tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu Tuliweza kukaa na kuweza kupokea maagizo kadhaa. Mojawapo ilikuwa ni kufanya kila jitihada tuweze kusafisha ile eneo ili hawa wanaotegemea eneo hili kibiashara waweze kurudi haraka iwezekanavyo. Na sisi baada ya maagizo hayo tuliweza kutumia vyombo vyetu ikiwa ni magereza na JWTZ ambao kama mnavyoona leo wamefanya kazi kubwa sana, kazi ambayo ingechukua wiki na wiki, lakini kazi hii leo imeenda vizuri sana, na kwa maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa by kesho tuwe tumemaliza. Kwa hiyo matarajio yetu kesho kufikia saa 10 eneo hili litakuwa limeshasafishwa. Wenzetu wa mamlaka ya maji watakuja kuangalia, wenzetu wa TANESCO kwa ajili ya umeme watakuja kuangalia, lakini na mamlaka zingine za kuangalia usalama kama vile afya na vitu vingine, ili watu wanaporudi waweze kuwa katika mazingira ambayo yanaweza biashara kufanyika na wao wakakaa bila kuanzisha tena janga lingine na kuleta athari kwa watu wetu. Kwa hiyo kwa hayo leo ningesema ndiyo yalikuwa yamefanyika, kwamba shughuli inaendelea na matumaini yetu ni kesho kazi itakuwa imekamilika, lengo likiwa ni kuwarudisha hawa wafanyabiashara ambao bado wako kwenye taharuki kubwa waweze kurudi kuendelea na biashara. Lakini nisisitize kwamba eneo hili ni eneo la BAKWATA, kwa hiyo lazima tushirikiane nao kwa karibu sana, kwa sababu wao ndio wamiliki wa eneo hili. Kwa hiyo lazima tujue mpango wao ukoje na wafanyabiashara, kwa sababu wako wengine wako tayari kujenga wenyewe, lakini BAKWATA nao wana mpango wao wa kuona namna gani wanaweza kuendeleza vizuri kidogo, kwa maana ya frame za nje. Lakini tumekubaliana kwa pamoja kwamba ndani hawa wenzetu wafanyabiashara tuweze kuharakisha ili waweze kuja kuendelea na biashara zao, ili tuokoe wengi ambao wana mitaji, wana mikopo, waweze kuendelea na biashara na maisha yaweze kuendelea. Asante sana.
Kwanza tunapongeza serikali yetu, serikali ya wilaya, mkuu wetu wa wilaya Comrade Benjamin Sitta, lakini pia tunampongeza sana mkuu wetu wa mkoa Comrade Kheri James. Kama chama, kwa niaba ya chama chetu cha Mapinduzi, tunaridhika sana kwa kazi kubwa ambayo leo serikali wameianza kuifanya katika eneo hili, kutimiza maelekezo yale ya serikali kwamba kusafishwe. Baada ya kusafishwa sasa, wamiliki Baraza Kuu la Waislamu liweze namna bora ya kuwarudisha wafanyabiashara wananchi wetu waendelee na shughuli hapa, kazi iendelee. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, leo katibu wa CCM wa wilaya nimeweza nifike hapa na hii tuone ni kweli yale maelekezo ambayo chama tuliyasema juzi aliyatoa hapa mjumbe wa kamati kuu Comrade Asas Salim Asas aliyatoa hapa juzi kwamba serikali basi ifanye iwezekanavyo kuhakikisha mazingira yanakaa vizuri ili Baraza Kuu la Waislamu ambao ni wamiliki waweze kuenda utaratibu mzuri wa wananchi wetu wakarudi kuendelea kufanya biashara katika eneo hili.